Edo Kumwembe miongoni mwa wachambuzi mahiri sana wa soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na namfuatilia pia kwa karibu sana, miongoni mwa waandishi bora pia wa makala za kimichezo ambazo zimekuwa zikiteka hisia za mashabiki hasa ambao wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi. Anasema kwamba Yanga wanajitekenya wenyewe kisha wanacheka. Yanga wanajitekenya wenyewe kisha wanacheka. Ndivyo ambavyo Edo Kumwembe anasema na ameandika, na naomba nisome kile ambacho amekiandika Edo Kumwembe kuhusiana na kauli hiyo ya kwamba Yanga kivipi wanajitekenya alafu wenyewe wanacheka tena, ama anamaanisha kitu gani? Anasema kwamba mtu wa mwisho mzito kuletwa na watu wa GSM katika klabu ya Yanga ni kocha wa kizungu. Kwa muda mrefu sasa Yanga hawajawahi kuwa na kocha wa kizungu ambaye amekuja kufundisha. Sasa hivi wamemleta mtu anayeitwa Luc Eymael, kocha wa kizungu kutoka Ubelgiji. Kijana mmoja yuko pale GSM ndiye ambaye anafanya hizi vurugu. Ana mapenzi na Yanga, lakini kuna maslahi ambayo wanayapata kutoka kwa Yanga. Sio maslahi ya pesa, maslahi ya jina lenyewe la GSM. Usiniambie kwamba GSM wana mkataba na Yanga, hapana. Kuna mambo mengi wanafanya nje ya mkataba wao na Yanga. Wao ni wadhamini wa Yanga tu na walipewa tenda katika swala la jezi. Ni kama vile zilivyo kampuni nyingine ambazo ni wadhamini wa Yanga, kuanzia Sport Pesa, Azam, lakini GSM hawana tofauti isipokuwa wameamua kufanya zaidi. Walianza katika tatizo la mishahara, wakatambaa na swala la kununua mastaa katika dirisha dogo, na sasa wakaamua kumleta kocha. Haya mambo yote yamefanyika nyuma ya uongozi. Viongozi wananyanyua kichwa na kuitikia. Wamekuta Yanga katika hali mbaya, lakini hali ngumu haiwezi kufanya hayo yanayofanyika. Wakati ule wakinunua mastaa tulijiuliza nani atawalipa mishahara? Uongozi wa GSM, jibu limekuwa wazi. Huwezi mleta mtu ukapangiana naye mshahara kisha jukumu la kulipa akalibeba mtu mwingine. GSM watawalipa watu wao. Na sasa zile kelele tulizokuwa tunapigiwa kwamba timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi wenyewe, zimeyeyuka mithili ya samli ilivyoyayuka katika kikaango. Tumerudi katika ukweli. Kule Simba timu inamilikiwa na Mohamed Dewji Mo kihalali, huku Yanga timu imerudi katika ufadhili wa GSM. Unashangaa nini sasa? Sijui kwa nini wanayanga hawafukuzi GSM na kuwataka waachie majukumu ya kuendesha timu yao. Kuna aibu ipo katikati na katika sura zao. Wamerudi kule kule kwa Yusufu Manji, mtu mmoja anaendesha klabu katika njia tofauti. Yanga walijaribu njia ya timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe, lakini imeshindikana baada ya mchango kufikia shilingi milioni 500 katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Nadhani kiburi kiliwapanda. Wasiokuwa na akili nzuri waliamini mambo mawili. Moja, walidhani ni pesa kubwa inayoweza kuendesha timu kwa msimu mzima. Pili, walijua wangeweza kuitisha harambee nyingi kila mara. Yote hayo walijidanganya wenyewe. Tunaofahamu namna ambavyo timu hizi zinaendeshwa, tulijua kwamba Yanga hawawezi kufika mbali. Ulikuwa ni mhemuko tu uliochangiwa na kauli za wanasiasa wenye pesa ambao inawezekana wana mafanikio katika biashara zao, lakini hawajui mambo ambavyo biashara ya soka inafanywa. Ni wakati ule ambapo watu wa Yanga walikuwa wanatoa kejeli nyingi kwa watu wa Simba kwamba klabu soka haiwezi kumilikiwa na mtu mmoja au mmoja hawezi kuwa na hisa nyingi ndani ya klabu yao, kitu ambacho sio cha kweli. Hatimaye sasa Yanga wamerudi kule kule walikotoka. Hawawezi kusimama tena hadharani na kudai kwamba Simba inamilikiwa na na bwenyenye mmoja, na wao wanahitaji kumilikiwa na bwenyenye mmoja ili mambo yaende. Wanahitaji kwenda katika mabadiliko na inawezekana asiwe bwenyenye mmoja, lakini timu inahitaji mabadiliko kutoka katika mfumo wa sasa wa uendeshaji. Nilimsikia mwenyekiti wao Dr. Mshindo Msolla akisema hilo hivi karibuni, lakini na laumu uongozi wake kwa kuendesha upotoshaji wa swala zima wakati ule walipoingia katika mkumbo wa kudai timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi wenyewe. Endelea kuandika Edo Kumwembe anasema mifumo inayodaiwa kuziendesha Barcelona na Real Madrid ina aina tofauti na hii na ambayo Yanga wanaiendesha. Mashabiki wanapodai kwamba klabu hizi mbili kubwa za Hispania zinaendeshwa na wanachama, wanashindwa kujua zinaendeshwa kwa aina gani ya mfumo. Ili waweze kuwa rais wa Madrid, Florentino Perez analazimika kupeleka kiasi cha euro milioni 50 benki kama dhamana kwa ajili ya kuiongoza klabu hiyo kongwe duniani na maarufu. Huyu ni mtu tajiri aliyepewa timu kwa njia halali katika namna ambayo mwenyekiti maskini hawezi kuiendesha. Ili Msolla awe mwenyekiti wa Yanga anahitaji kura za wanachama tu, hahitaji kitu kingine. Lakini bado kuna watu wa Yanga walijitoa ufahamu kwa kutukumbusha kwamba Yanga wanaendeshwa kwa mfumo ule ule wa Madrid. Inawezekana Yanga walikuwa hawaendeshi katika mfumo sahihi na tajiri wao wa zamani, lakini kuna umuhimu wa kuweka mfumo huo katika makaratasi. Kwa hali ilivyo sasa, GSM wakiamua kuachana na Yanga basi watarudi kule kule katika tatizo la kushindwa kulipana mishahara. Edo anajaribu kuzungumzia ama kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na mfumo ambao Young Africans wameingia kiaina bila wao wenyewe kujua, pamoja na mdhamini wao GSM ambaye amefanya vitu vingi siku za hivi karibuni, ikiwemo swala zima la usajili na kuleta baadhi ya nyota kadhaa ambao wamesajiliwa kikosini Young Africans, na wamefanikisha swala zima la kumleta kocha Lucky Eymael ambaye rasmi yuko mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini GSM hao hao ndio ambao walifanikisha swala zima la mishahara wakati Young Africans ilipokutana na tatizo hilo, ikiwemo wakati ule ambao Lamine Moro alijaribu kuweza kuondoka kikosini Young Africans na wakamrejesha. Vyote hivyo vimefanyika chini ya GSM, huku Young Africans wakiwa wanajidanganya kwamba timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi wenyewe, na kauli hiyo ambayo mwanzoni ilikuwa inaonekana ina mashiko, lakini kwa sasa kadri muda unavyozidi kwenda, kauli hiyo inakosa nguvu kutokana na GSM kuonyesha kujali, lakini pia kufanya baadhi ya vitu vingi ambavyo vinaendelea kikosini Yanga. Yanga wachukue maamuzi sahihi na wasiogope sana kuchekwa, wakihofia kuingia katika mabadiliko sasa hivi, basi watakumbana nayo wakati ujao. Kizazi kipya cha wanachama wa Yanga lazima kitafanya mabadiliko siku za usoni ambazo zinakuja. Tunawapeleka vijana wetu shule na wanajua kinachoendelea katika dunia za wenzetu. Hawakubali kamwe kuiacha Yanga kama ilivyo sasa. Kama sio leo, basi siku yoyote nyingine vijana waliokwenda shule sasa watafanya mabadiliko, lakini bora kuwahi kutokea klabuni Young Africans. Mwisho ambapo ameishia kuandika Edo Kumwembe juu ya kile ambacho nimekisoma na kusema kwamba Yanga wanajitekenya ama Yanga wanajicheka wenyewe tena. Yaani wakati huo wanajitekenya, lakini pia ndo wakati huo huo ambao wanajicheka. Young Africans kwa mujibu wa Dr. Mshindo Msolla, wakati anaingia madarakani, miongoni mwa ahadi ambazo alizitoa ni pamoja na kuhakikisha kwamba klabu inatoka kwenye mfumo wa wanachama. Maana yake ni kwamba mfumo ambao unatajwa kuwa wa kizamani sana na kuingia kwenye mfumo wa uwekezaji ambako wangetafuta ama watatafuta wawekezaji ambao watakuwa na pesa na kuja kuweza kuwekeza klabuni Young Africans, na klabu itafaidika kwa namna moja ama nyingine, lakini pia mwekezaji naye atafaidika kupitia klabuni. Kwa hiyo ni mchakato ambao unahitaji muda pia, na ni ahadi ambayo alishawahi kuitoa Dr. Mshindo Msolla. Kwa hiyo pia hii ni swala la muda, muda ukifika basi na maamuzi sahihi yakiweza kufanyika, nafikiri Young Africans sasa watakuwa wako tayari kuweza kubadilisha mfumo kutoka kwenye wanachama, kwa maana mfumo ambao wanaotumia sasa hivi kwenye kuendesha timu yao, na kuelekea kwenye mfumo mwingine sasa ambao utakuwa ni mfumo wa uwekezaji, na mfumo ambao unaonekana sasa hivi ndo mfumo wa kisasa tofauti na mifumo hiyo mingine. Na kama ambavyo wakati nasoma, kama ambavyo ulisikia Edo Kumwembe alijaribu kuweza kuzungumzia timu kama Real de Madrid ya nchini Uhispania, lakini Barcelona, namna ambavyo zinaendeshwa. Kwa hiyo uendeshaji wake ni tofauti, licha ya kuwa ni timu za wananchi ama zinaendeshwa na wanachama wenyewe, lakini mfumo umekuwa tofauti kidogo na wa huku kwetu. Hivyo ndivyo ambavyo inaweza kutofautisha kwa wenzetu, lakini pia na timu zetu za hapa nyumbani. Kwa hiyo Young Africans wamekuwa wakijaribu kutaka kuweza kuingia kwenye mfumo huo, lakini inaonekana bado pia kuna shinikizo pamoja na kamati ambazo zinaundwa na kuvunjwa na mambo mengi mengi ambayo yanaendelea. Nafikiri haya pia yanaweza yakawa ni sehemu ya kikwazo cha kuweza kukwamisha baadhi ya masuala, ikiwemo swala zima la kuhama kutoka kwenye mfumo mmoja kwenda kwenye mfumo mwingine, kwa sababu kamati zimekuwa zikivunjwa, na juzi walitangaza kwamba wamevunja kamati zote, na nafikiri sasa baada ya kuundwa upya kwa kamati tutapata taarifa na nitakuletea hapa kwa ukaribu zaidi pia uweze kufahamu kila ambacho kitakuwa kimeweza kuendelea na kuchukua nafasi kwenye kikosi cha Young Africans. Na kuachia wakati wako pia hapa uweze kuniandikia maoni yako ni yapi, na nitayapitia, alafu nitakuwa nayafanyia kazi vizuri kabisa, maoni ambayo yatakuwa haendi kinyume na taratibu za mitandao ya kijamii. Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV, kuiamini pia kila siku na kila wakati. Jiunge kwa ku subscribe, na baada ya hapo zote kali ambazo zipo kwenye trend kwa hapa nyumbani nchini Tanzania basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Nikutakie wakati mwema, tukutane baadaye kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kukufikia.